SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Mkuu wa wilaya Magharibi B Silima Haji wa Haji akishirikiana na baraza la manispaa wilaya Magharibi B wamefanya ziara kutembelea soko la Mwanakwerekwe na kufanya ukaguzi katika daladala mbalimbali kwa lengo la kuangalia agizo la serikali kutaka wananchi kuvaa barakoa na maji ya kutiririka. Amesema lengo la kufanya ziara hiyo ni kusimamia agizo kwa wananchi na madereva na makonda kuvaa barakoa, kwani kuvaa barakoa ni kwa watu wote, licha kuwa baadhi ya abiria hawavai barakoa, kwani kuvaa barakoa ni kupunguza ugonjwa wa corona.
Lengo la kufanya operesheni hii katika wilaya yetu ya Magharibi kwanza ni kusimamia agizo la uvaaji wa barakoa kwa makonda na madereva, lakini vile vile mbali na makonda madereva, ili swala linakwenda sambamba na wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe na wao lazima wavae barakoa, maana sasa lazima tulazimishe hili jambo, kwa sababu hali inaonekana kama atavaa konda tu na dereva bado hali haijawa nzuri. Wale waliokuwemo mule ndo wengi kulikoni dereva na konda. Dereva na konda ni watu wawili tu kwa ile gari, lakini kwenye gari unaweza ukaikuta gari ukakuta karibuni abiria wote hawana barakoa. Sasa tukasema kwamba tusimamie basi zoezi hili katika wilaya yetu, katika sehemu tofauti, ili tuone na wananchi na wao wanavaa barakoa kwa maslahi yao wenyewe, lakini baada ya hizo afya zao, lakini na watu wao vile vile ambao wanakaa, kwa sababu atapojikinga yeye basi kawakinga na watu wake nyumbani, lakini atapowakinga watu wake, maana yake jamii nayo pia tumeikinga kutokana na janga hili la corona. Kwa hiyo tumesema lazima tuzungumze na baada ya kuzungumza tuone utekelezaji wake hili jambo unaendaje. Sasa tumesema sasa tuingie tuone kwenye magari wanalitekeleza vipi, lakini na abiria sasa tumechukua hatua sasa ya kuwashusha kwa sababu hawana barakoa, lakini tunachosisitiza kwamba watu wavae barakoa. Watu wote wavae barakoa wakitoka majumbani mwao, wakienda kwenye shughuli za mikusanyiko yoyote ile, basi tunasema kwamba watu hao wavae barakoa kwa usalama wao, lakini wavae barakoa kwa usalama wa familia zao na jamii kwa ujumla. Kutokana na shughuli ambazo wanazifanya, gloves lazima wawe nazo za ziada. Maana kama gloves hizo unavaa kwa muda mwingi, halafu yake bado unaendelea kutoa huduma, bado tatizo lipo. Vinginevyo basi wawe hawavai gloves, lakini wanatumia sanitizer kila baada ya muda. Lakini kama hawataki hivyo, kama wanavaa gloves, ina maana gloves zile wawe wanabadilisha kila baada ya muda fulani. Maelekezo yapo na maelekezo watu wa afya wanatoa kila baada ya muda. Kwa hiyo watu wafuate maelekezo ili kuona tunajiokoa na janga hili la corona.
Aidha amesema ni lazima gari zote kuwepo na maji ya kutiririka au mafuta ya sanitizer ili kupunguza ugonjwa huo.
Kwa hiyo gari zote ambazo za abiria lazima ziwe na vitakasa mikono. Kama kutakuwa na sabuni basi kuwe na maji, lakini kama kutakuwa na kile sanitizer tunaita basi sawa, lakini watu wote lazima au magari zote lazima viwemo hivyo vitu kwa usalama wa watu. Tumesema haya maagizo yamekuwa yakitolewa au maelekezo yamekuwa yakitolewa na wataalamu na Wizara ya Afya kila baada ya muda. Watu watii basi au waone basi wanafuata zile. Tumekuwa watu tunadharau sana. Kwa kweli tuseme ule ukweli, hakuna mtu alikuwa hajui tatizo la hili janga. Watu wote wanajua tatizo hili janga, lakini kinachoonekana watu Zanzibar tunadharau sana. Wengine wabishi, lakini wengine tunadharau kwa sababu tunajua kila kitu. Lakini tuone kwamba athari ya hili jambo bado kubwa na lipo. Kwa hiyo lazima watu wajaribu kufuata zile taratibu ili tuone watu wanajiokoa maisha yao.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.